Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, leo kwa mara nyingine Sheikh Ali Abdallah Kambangwa niko mbele yako kukuletea somo la ndoto. Katika kipindi kilichopita nilikueleza ndoto ni nini. Kwa hiyo niko katika mwendelezo wa kuweza mimi na wewe kufundishana ni namna gani tunaweza tukatafsiri ndoto zetu wenyewe. Kwa hiyo anwani ya somo hili ambalo naendelea nalo, anwani yake nasema jifunze kutafsiri ndoto yako mwenyewe, pamoja na mkeo, pamoja na mmeo, lakini ndoto pia za watoto wako na jamaa zako wa karibu. Leo niko mbele yako kukuletea somo la ndoto ya kitanda. Tujifunze kitanda kina ishara gani katika usingizi. Maana yake kama ukiona kitanda katika usingizi, ujue kitanda kinaashiria kitu gani. Kwa hiyo leo nipo katika nukta hiyo. Lakini kabla sijaanza kukufundisha somo la kitanda, tukijue kwanza kitanda ni nini. Kitanda ni nini? Kitanda ni samani ya kulalia au kujipumzisha. Samani hii kwa kawaida hupatikana katika kila nyumba, na kitanda vina aina mbalimbali. Kuna kitanda kinatokana na mbao, kitanda kingine kinatokana na chuma. Wafasiri wa lugha ya Kiswahili wametafsiri neno kitanda, asili yake inatokana na neno mzizi tanda. Kwa hiyo kitanda ni ala, ni chombo ambacho tunakitumia katika kila miji kulala juu ya kitu hicho ama kujipumzisha juu ya kitu hicho ambacho kinaitwa kitanda. Kwa lugha ya Kiarabu wanasema kitanda kinaitwa
As-sarirun.
Sasa nende moja kwa moja katika mada yangu. Mada, jifunze kutafsiri ndoto yako mwenyewe. Kwa hiyo leo tunakutafsiria na kufundisha kutafsiri ndoto ya kitanda. Kwa hiyo bila kupoteza muda, ndugu yangu mtazamaji wa First Tv TZ, unaendelea kunifuatilia Sheikh Ali Abdallah Kambangwa katika somo hili la kutafsiri ndoto yako mwenyewe. Ishara ya kitanda. Kitanda kina ishara nyingi unapokiona katika usingizi. Kitanda kina ishara nyingi unapokiona katika usingizi. Kwa hiyo leo ndugu yangu mtazamaji, nitakufundisha ishara tatu au mbili ya ndoto ya kitanda. Katika maono yako ukilala usingizini, ukiona kitanda, ishara zake ni zipi? Kwa hiyo bila kupoteza muda, niende moja kwa moja katika somo, na kama una karatasi au daftari hapo na kalamu, fuatilia huo unaandika ili uweze kujifunza ishara ya hiki ndoto hii ya kitanda. Ndugu yangu mtazamaji, mtu yoyote ukiona katika usingizi, katika maono yako umelala ukaona kitanda, ishara yake inaashiria mwenza wako. Kama wewe ni mwanamke, ukiona kitanda katika usingizi wako umelala ukaota kitanda, ni ishara kwamba unaonyeshwa mambo yanayohusu mume wako au mwenza wako ambaye au mtu yoyote ambao una mahusiano naye ya kimwili. Na kama wewe ni mwanamume, ukiona kitanda katika ndoto, ni ishara kwamba unaonyeshwa mambo ya mkeo au mwenza wako yoyote au mtu yoyote ambaye una mahusiano naye ya kimwili. Nikisema mke, mwenza au mtu yoyote, ufafanuzi wake ni kwamba mke ni yule uliomuoa katika ndoa ya halali, au mwenza. Kuna watu wengine wanaweza wakawa ana mwenza wake lakini si mkewe, hajamuoa. Lakini pia kuna watu wengine pamoja na kuwa tabia sio nzuri, hukutana na watu mara moja na hapo wanaachana. Kwa hiyo ndoto ya kitanda itakuwa inaashiria mtu wa namna hiyo, mkeo au mwenza wako au mtu yoyote uliyewahi kushirikiana naye katika masuala ya kimwili. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji wa First Tv TZ, niende moja kwa moja katika kukuelimisha ndoto ya kitanda katika usingizi. Kitanda katika ndoto humaanisha au huashiria mambo mengi sana katika maisha ya mtu. Leo nitakufundisha ishara mbili au tatu ya maono ya kitanda, kama wewe au mwenzako atakufahamisha kukueleza kwamba ameona kitanda katika usingizi. Ishara ya kwanza ya kitanda katika ndoto, kama wewe au mwenza wako au mwanao ama mtu yoyote ambaye uko karibu naye, ukiota au akakwambia ameona maono ya kitanda katika usingizi, inaashiria mwenza wako, mke wako ama mtu yoyote ambaye una mahusiano naye ya kimwili. Ukiwa wewe ni baba ukaona kitanda katika usingizi, umelala ukaota kitanda, ni ishara kwamba unaelezwa mambo yanayomhusu mkeo ama yanayomhusu mwenza wako wa kike ama mtu yoyote mwanamke ambaye una mahusiano naye ya kimwili. Na ikiwa wewe ni mwanamke ukalala ukaota kitanda katika usingizi wako, ukaonyeshwa maono, unaonyeshwa kitanda, hiyo ni ishara kwamba unaelezwa mambo yanayohusu mume wako, yanayohusu mwenza wako ama mtu yoyote mwanamume ambaye una mahusiano naye ya kimwili. Ishara ya pili ya maono ya kitanda, kama umelala ukaota kitanda, ishara ya pili inakuashiria safari. Kitanda pia katika ndoto unapokiona kinaashiria au kinamaanisha safari. Ishara ya tatu ya ndoto ya kitanda, ndoto ya kitanda inaashiria ndoa kwa yule mwanamke ambaye hajaolewa ama mwanamume ambaye hajaoa. Ukilala ukiota kitanda, maana yake ni ishara unaashiriwa kwamba kuna mambo yatajitokeza kwako wewe ya kupata mchumba ima kupata mwenza. Kwa ujumla wake, ndoto ya kitanda inaashiria mahusiano kati ya jinsia mbili, kwa maana ya mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo ukiota ndoto unaona kitanda katika usingizi wako, yani katika maono yako unaonyeshwa kitanda, itakuwa ina maana ya vitu hivi nilivyokwambia. Kwa hiyo moja kwa moja niende katika mifano. Kwa mfano, umeonyeshwa kwamba umenunua kitanda. Maono haya yanaashiria nini? Yanaashiria kwa mtu ambaye hujawa na mke, maana yake unaonyeshwa kwamba utapata mke hivi karibuni, utapata mwenza.
Na kama ni mwanamke hauna mume, ukilala ukaonyeshwa umeota kitanda katika maono yako, ni ishara kwamba utapata mume. Mfano wa pili, wewe ni mwanamume au ni mwanamke, umelala usingizini ukaota unauza kitanda, ni dalili kwamba una matatizo, matatizo ambayo yatasababisha wewe utakaa muda mrefu bila kupata mwenza. Ukiota unauza kitanda. Lakini kama una mke au una mume, umelala usingizini ukaota unauza kitanda, ni dalili wewe mwanamume utamwacha mkeo. Na kama ni mwanamke, ni dalili kwamba utapewa talaka. Kuna fitna zitaingia katikati katika ndoa yako, kati ya wewe na mwenza wako, alafu utapewa talaka, utaachika. Kwa hiyo hiyo ni ndoto mbaya sana. Jifunze kutafsiri ndoto yako ili uyajue mambo yako. Kama utaona hivi, nini kifanyike sasa? Ukiona ndoto ya kitanda imeashiria ubaya kwako, nini kifanyike? Huko utatuzi wa ndoto, hapo inatakiwa ufanye dua. Hapo inatakiwa ufanye dua. Na kama utaona ndoto hiyo inaendelea, unaiona mara mbili, mara tatu, basi hapo waone wataalamu, mashehe, ili tuweze kukufanyia mambo ambayo itakuwa ni nusura kwako katika mahusiano kati yako wewe na mumeo au kati yako wewe na mkeo. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, kama nilivyokuambia toka awali, endelea kufuatilia vipindi vyangu mimi Sheikh Ali Abdalla Kambangwa katika channel hii ya First Tv TZ, kwani utajifunza mengi. Na kwa mawasiliano, wasiliana nami kupitia namba hizo zinazopita hapo chini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.